Anaongarudisha chini huku. Mwamuzi anasema kabumbu na aliendelee. Mudathiri anaitumbukiza kwenye njia ndani kule, lakini anakataa Michael Ismail Mpesa. Anakataa tena kwa mara ya pili, bado inaingizwa ndani. Nafasi kwa Yanga ile, anaandika goli Yanga. Wakati huu anauweka kwenye nyavu ni Clement Francis Mzize. Anaambia nyanyukeni. Zawadi za Krismasi zinaanza kutoka mapema mapema, hazitaki muda wa jioni. Jioni mnaweza mkachelewa kugawana, bora mpewe zawadi mapema mapema ili kila mmoja aondoke na ya kwake. Penetration pasi maridadi sana ile, mara mbili zote amezikataa Michael Ismail Mpesa, lakini ya wakati huu alishindwa kuzuia. Prince Mpumelelo Dube akihusika kwenye asisti, Clement Mzize akiusindikiza kwenye nyavu na kuwatanguliza wananchi kwenye shambulizi ambalo inaonekana Prisons pengine wangepata goli, wakapigwa counter ya wachezaji ambao wa Yanga waliogusa mpira hawazidi watatu, akiwa namna ambavyo inaonekana alikuwa kwenye eneo sahihi Clement Mzize akimalizia counter attack ile walofanya Yanga. Wameshambulia Tanzania Prisons, wamekuja kufunga Yanga, kwa vice versa. Akiamua kuswitch upande mwingine na mwafika kwa Clement Francis Mzize, mfungaji wa goli pekee mpaka sasa. Obstruction, free kick akipata Yanga. Pambana pambana kule. Kambo bana, wacha mpira uende, lakini wewe hata pengine wanataka kushauriana jambo. Aziz Ki anapiga moja kwa moja ndani kule, anagonga Mohamed Raja moja. Nafasi kwa Yanga, chuma cha pili. Chuma cha pili kwa Yanga. Ameingia kwenye ile orodha. Ibrahim Hamadi Abdullah Bacca, beki ya boli. Imesema haiwezekani. Kama top scorer wa Yanga mko wanne, mna magoli matatu matatu na mimi nimo. Ibrahim Abdullah Hamadi alipiga ile Stephane Aziz Ki, ikagonga mtambaa wa panya, ikarejea uwanjani, akajikunja alivyoweza kujikunja, gonga semi volley ile, mpira ukaenda moja kwa moja kwenye nyavu. Goli la pili kwa wananchi, wakiendelea kupewa zawadi mashabiki wa Yanga hapo kwa ajili ya sikukuu. Lakini Ibrahim Hamadi Abdullah Bacca akiingia kwenye ligi ya top scorer wa timu kule. Ismail Mpesa anarusha chini huku, Sadoki wanapoteza kwenye nafasi nyingine tena Yanga. Aziz Ki anaweka kwenye njia, Mpumelelo Dube, haupo Old Trafford, hauko Bernabeu, wala upo Stamford Bridge. Hapa ni KMC Stadium na hizo shangwe ni za wananchi. Gari limewaka na inaonekana limekatika breki linaloendeshwa na Prince Mpumelelo Dube. Alipewa asisti na Stephane Aziz Ki kwenye mechi iliyopita. Ki akasema pengine uliotea, hebu chukua na leo tuone. Ya jana atakuwa ya leo. Maana Boka Shedrack amewekewa tena Boka. Takupiga chenga moja miaka ya nyuma kidogo. Kitumbukiza ndani kule. Baada ya zagazaga, chuma cha nne. Chuma cha nne. Na huyu ni Ibrahim Hamad Abdullah Bacca. Anasogea mpaka alipo Prince Dube. Sasa na yeye ana magoli manne. Top scorer wa Yanga ni Dube pamoja na Baka. Wametai pale wote wana magoli manne. Aliugusa yeye. Picha marejeo inatupa faida zaidi.
Goli la nne kwa Young Africans limefungwa na mchezaji jezi nambari 4.
Mbona kama sio kichwa chake.
Ilienda mikono mitatu pale kambaba.
Baka.